Aje mwanafamilia wa 2gether9, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ruby
Yep.
Mwijaku, Mose Iyobo na nadhani hao Tupete.
Sawa. Sawa. Okay.
Sasa Ruby bwana alikuwa anafanya interview kwenye Leo Tena eti kipindi ambacho kinaendeshwa na Mwijaku na familia yake pale Clouds FM na Mwijaku akawa anamwambia, anamuuliza Ruby, vigezo gani
Yep. Sawa. Ambavyo ulitumia.
mpaka ukampa moyo wako Mose Iyobo? Mtu kama yule nikiangalia wewe na yeye mwendani.
Mwijaku amwendani kabisa, vitu vile tofauti, kwamba Mwijaku Ruby yuko ni high class kulinganisha na Mose Iyobo. Mose Iyobo ni famous dancer, anajiita famous dancer. Ni dancer mkubwa sana ambaye katembea nchi nyingi duniani kuliko hata Ruby, lakini kwa Mwijaku anaonekana ni mtu mdogo sana. Kwa sababu Moze katembea sehemu nyingi sana, hata wasanii wengi hapa Tanzania anaweza akawazidi.
Yaani mwanangu wewe fact zako mwanangu wako unaongeaga tu. Mtu kutembea viji vingi.
Ana ukubwa pia, ana ukubwa yani, ana exposure, anajulikana sana kuliko anaweza kuwa anajulikana kuliko hata Ruby. Umeona? Kwa hiyo ndo fact yangu. Huyu mshikaji anaweza akasimama Ruby, huyu jamaa akasema kwamba akajitangaza mimi anajulikana kama dancer wa Mondi, lakini Ruby watu wasimjue. Umeona? Kuna hichi ambazo Ruby anaweza kuwa asimjue, lakini huyu hapa akajulikana.
Yaani wewe mwanangu.
Sure, mimi nakwambia ukweli. Yaani Moze anaweza kuwa ana jina kubwa sana kuliko Ruby. Kwa sababu gani? Mimi nakupa fact, nakupa fact. Nakupa fact brother, sikia. Sikia nikwambie, nisikilize, usicheke. Ngoja nikwambie. Unataka kuniambia Ruby kwa Tanzania sawa, kwa Tanzania anaweza kuwa anajulikana. Usicheke, nisikilize kwanza niongee. Sasa unazingua sasa.
Yaani tuwasikilize, tumsikilize hapa nani? Tumsikilize hapa. Tumsikilize Mwijaku akizungumza. Kwa sababu yaani Mose Iyobo ana jina kubwa kuliko Ruby wewe. Wewe.
Sure, mimi nakwambia.
Tumsikilize hapa Mwijaku jamani akimuuliza Ruby kwamba ni kigezo gani ambacho alitumia mpaka kuja kumpatia moyo wake Mose Iyobo.
Yep.
Kigezo gani ambacho alitumia kumpatia star kama yeye?
Okay.
Anampatia dansa moyo wake.
Okay.
Kigezo gani?
Ulitumia nini?
Ulitumia nini?
Sawa?
Mwijaku anauliza.
Nilipata mshangao ulipompa nafasi Mose Iyobo kwenye moyo wako. Vitu gani ulizingatia mpaka ukampa nafasi Mose Iyobo? Kwa sababu kila nikimwangalia Mose Iyobo sio type yako kipindi kile.
Asa Mose
Mwijaku anapoongea.
Kwamba akiangalia kila akiangalia Moze hana sifa kuwa na Ruby, sio type yako.
Mose kila akiangalia.
Ulitumia vigezo gani vya kumpa moyo wako yule kijana anajiita ni famous dancer? Sawa?
Yobo ni wa Wasafi, naomba nikamwongelee Wasafi, sio hapa.
Okay, kwa anaamua kukatisha kwa njia hiyo kwamba ni wa Wasafi, ni watu wa Clouds, lakini haweza kamuongelea hapo kwa sababu, lakini Ruby naye hapo katumia tena hoja yake ambayo haina nguvu sana.
Yule ni Wasafi. Na najua nyie hamuelewani. Hamuelewani na Wasafi.
Kwa hiyo kwamba kwa sababu eti ni wa Wasafi ndo asimuongelee Clouds. Lakini haya mabifu yashageisha nadhani sasa hivi kuna baadhi wanaonaga hadi nyimbo siku hizi wanapiga nini Clouds fresh. Kwa maana yake yale mabifu yaliyokuwa mwanzoni yashaisha hayo, yashakata.
Sasa yeye amechukulia bifu bado lipo. Sasa hoja yake haina nguvu, hoja yake ina nguvu. Kwa sababu anajiuliza kwamba labda mimi nikiongea hapa hivi kuhusiana na kule, ipo siku naweza nikatoa nyimbo wangu au nisipewe nafasi kule.
Wasipige kule.
Kwa hiyo ni bora pote ni balance, nisiongelee vibaya huku Clouds, nisiongelee vibaya Wasafi.
Balance. Balance shobo.
Wasafi nikifika siwezi kuanza kumuongelea mtu wa Clouds. Clouds nikifika nadhani amejaribu kuangalia hivyo sana.
Yaani yeye angetafuta tu yeye angetafuta tu jinsi ya kuweka ili swala, kwa sababu ni swali kwamba ulimpendea nini, sio kwamba kuna sababu moja impelekea mtu kumpenda, kwa sababu sio kwamba hivi na hivi, hamuongelei kwa ubaya kwamba yule kwa kweli nilipotea, nilifanya nini,
Labda yeye anajua kwamba kitu ambacho ataenda majibu yake ni mabaya. Kwa hataki kumchafua akiwa Clouds.
Mshikaji. Okay.
Hapa pia anaongelewa yule si dancer.
Ndio ni densa, lakini mimi siwezi kumuongelea sasa hivi kwa sababu tayari na mimi na mahusiano yangu mengine.
Oh, Ruby huyo.
Kwa sasa hivi
Hivi yule platform ndio yuko naye?
alikataa pia, alisema kwamba ni mtu ambaye anafanya tu kazi, Mose Yobo ni shabiki.
Basi sasa kumbe huyu binti inawezekana hana mahusiano kabisa.
Ya, yani sidhani kama unaweza kawa nao kwa sababu ana sifa pia, ni mwanamke mzuri, sio kwamba
Yaani kwa sasa hivi inawezekana hana, ametulia kwanza. Ila sema anakuwa anafanya tu hivyo kumtisha Kusah na nini, si unajua?
Mimi naamini atakuwa na mpenzi wake. Sema tu ile public ndo siku hizi watu wanaepuka sana kumtangaza mimi na huyu na huyu, inakuwa sio issue. Umeona?
Anaendelea kwa kusema hivi.
Mahusiano naye au sio?
No. Mimi siwezi kumuongelea huyo. Sikuwa na
Ningeshangaa hapo sikuwa.
Au mlikuwa mnaigiza?
Walikuwa ningeshangaa Ruby ana selection zake.
Walikuwa wanaigiza?
Umemsikia hapo hivi anasema sikuwa na MWIJAKU akadakia hapo.
Kata pale pale. Yeah, ningeshangaa.
Ningeshangaa.
Kwa hiyo akataka kuongea, sikuwa na mahusiano naye na sitaki kuongelea wenda.
Na ukisema hivyo kwa sababu unajua Mose Iyobo bwana, hata kipindi ana date na Ruby, Mose Iyobo bado alikuwa yani Ruby na date kipindi ana date na Aunty Ezekiel.
Okay.
Watu walimshangaa sana Aunty Ezekiel wakamcheka na nini.
Date na alafu kwa kipindi hiko of course alikuwa Aunty Ezekiel ana jina kubwa sana kulinganisha na alivyokuwa.
Hata sasa hivi Aunty Ezekiel ana jina kubwa kuliko Mose Iyobo. Na kudeti naye watu walikuwa wanasema oh, sijui nini, lakini mwisho wa siku Aunty Ezekiel anakuja kusema kwamba wale mastaa waliokuwa wananicheka wameanza kumtongoza.
Kumsumbua mpenzi wangu. Kwa hiyo ndo hivyo wanakucheka huku na hivi na hivi. Kwa issue kubwa inapokujaga ni kwenye ni changamoto ni pesa. Unakuta huyu anapata unakuta unamcheka afu ndo mkashikaji anatoa pesa sana kwa mpenzi wake. Kwa hiyo unakuta Mose alikuwa anatoa sana pesa kwa mpenzi wake, sema kumbe nasikiaga anamjali, nasikia tena anajaliwa sana. Kwa mwisho wa siku hivi zinaanza kuwajaa. Wanasema da, na mimi acha nijaribu bahati, waanza kumsumbua.
Wewe Ruby na ni vitu vitu tofauti.
Mwijaku.
No, namfahamu huyu kakua mikononi mwangu
Asante.
Sikia MWIJAKU alivyokomaa.
Ni vitu vitu tofauti.
Vitu namfahamu.
Namfahamu. Kwa wakina Dahu na Gea waga wanajionea mambo mengi sana.
Amekuwa mikononi mwangu. Kwa MWIJAKU.
Tunayo hapa. Nimekunyia mara ngapi?
Mara nyingi unajua tumevurugana mara nyingi, lakini uliwahi kuniambia mimi nina selection, mimi mtu uliwahi kuniambia MWIJAKU na vitu vyake.
MWIJAKU anaongea vitu vingi.
Mchokiti, tuliwahi kuniambia eti vile selection sana.
Selection. Mara si nini? Ruby amemwambia amekulia mikononi mwangu, akanamuuliza nimekunyia mara ngapi?
Lakini Ruby kusema eti Mose Iyobo hana vigezo inategemeana na moyo wa mtu. Mose Iyobo anaweza akawa ni mdogo kima umaarufu sijui nini kwa Ruby, lakini bado nafasi akapata.
Okay. Sawa.
Yaani ni kwenye mapenzi bwana, aga ni vitu vile tofauti kabisa. Kwa sababu hata platform, kwani platform na Ruby nani ana jina? Si Ruby, lakini alisema mimi na mahusiano na platform na watu wakanyamaza kwa sababu anajua kwenye mapenzi Kusah na Ruby na alikuwa na jina, lakini Ruby alisema ni mpenzi wangu Kusah na watu wakanyamaza.
Ruby. Yeah. Kachukulia poa. Alikuwa ni Ruby. Sawa?
Shilole na yule
Romi.
hata Romi hata Uchebe, watu walisema Shilole una huruma sana, ulimuokota sijui wapi.
Uchebe. Hata hajulikani mtu wenyewe si nani si. Lakini mapenzi hayako hivyo.
Lakini mapenzi hayako hivyo.
Sawa?
Angalia Lina akadeti na DJ.
J7.
Hey.
Kawaida mahusiano.
Kawaida mahusiano.
Watu wengi pia wanapenda kupata kuwa na watu ambao sio famous sana, watu wa kawaida, watu ambao ni maloki, yani unakuta ni hajulikani sehemu yoyote. Ndio wanapenda kudate na watu kama hao.
Alafu wanawatangaza wanapata majina.
Yeah, anakuja anajulikana kabisa.
So umeona nali Uchebe hadi leo anasema kwamba siwezi kumdharau Shilole.
Kwa sababu kani push kunifikisha hapa nilipo.
Yeah.
Uchebe katulia sahihi.